ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kundi la watu waliokuwa wakitembelea visiwa vya TARKS na CAICOS walifanikiwa kunasa video ya mabaki ya roketi ya SpaceX iliyoshindwa kufanikiwa yakipita angani. Mabaki haya yaliacha mkondo wa moshi wenye rangi angani, tukio ambalo lilivutia wengi waliokuwa wakishuhudia. Video hiyo ambayo imeenea mtandaoni inaonyesha mwangaza wa kupendeza uliosababishwa na mabaki hayo yakivuka upeo wa macho. Tukio hili limezua mjadala kuhusu hatari zinazoweza kutokea wakati wa kurusha rocket na linaongeza msisitizo juu ya umuhimu wa ufuatiliaji wa mabaki ya roketi za angani ili kuepusha athari zinazoweza kutokea duniani. Kampuni ya SpaceX imeendelea na imetekeleza juhudi za kuboresha teknolojia zake ili kupunguza matatizo kama haya, huku ikiongoza katika sekta safari za anga. Jana Januari 16 mwaka 2025, roketi ya SpaceX aina ya Starship ilipata hitilafu na kulipuka muda mfupi baada ya kurushwa katika jaribio lake la tano la safari. Tukio hili lilitokea katika kituo cha uzinduzi cha SpaceX kilichoko Boca Chica, Texas. Ingawa hatua za awali za uzinduzi zilionekana kwenda vizuri, roketi hiyo ililipuka ilipokuwa ikirejea duniani baada ya kutenganishwa na nyongeza yake. Mkurugenzi mtendaji wa SpaceX Elon Musk ameeleza nia yake ya kuongeza idadi ya majaribio ya Starship hadi kufikia 25 mwaka huu, ingawa mpango huu unahitaji idhini kutoka kwa mamlaka ya shirikisho la usafiri wa anga FAA. Licha ya changamoto hizi, SpaceX inaendelea na juhudi zake za kuunda roketi inayoweza kutumika tena kikamilifu, ikiwa na lengo la kuwezesha safari za anga za juu kwa gharama nafuu na kupeleka binadamu kwenye mwezi na sayari ya Mirihi katika siku zijazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.